Umenisubiri kwa muda ama vipi?
Ah, sio muda sana, ila afadhali umefika, kwa maana nilikuwa sielewi kama utakuja au la. Vipi sana, uko poa lakini?
Uko poa?
Nakumbuka tena jana nini? Nilikuahidi kuwa nitakwambia kitu. Vipi, umejipangaje kwa hili?
Siwezi kuvunja ahadi maana nilikuwa nasubiri sana huu muda ufike. Tangu jana uliponiahidi utaniambia kitu, sijalala kabisa. Niambie kama kuna jambo nataka nikwambie.
Wewe kama utaingia dukani uingie, mimi nataka kufunga hapa.
Je, mbona Duli kasema na wale? Kuna uhusiano gani ama kuna biashara gani baina ya wale vijana inaendelea?
Yaani mwenyewe hata sijui. Na yule si ni Beka yule na dadake sana. Watoto wa mzee marehemu Mackenzie ama nimewafananisha?
Ndio hao, si unazungumza wale walipata ajali juzi na wakafariki hapo kwa hapo. Tukawazika tu juzi.
No, lakini angalia. Mimi nahisi kweli tutapata pindi tutakapompata Duli. Wewe tufanye hivi. Eleza.
Unajua mimi kiupande mwingine ni mbea. So ninahitaji kuelewa kama kunaendelea nini baina yao.
Sasa mbona unasema?
Oh, ona, fanya hivi. Tutangulie kwa Duli, afu Duli akifika atatuambia ukweli wote wenye unaendelea pale, ama asemaje?
Alafu mwanangu pastor gani? Mungu kitu kingine cha maana sana. Yaani tangu tujuane mimi nawe basi leo ndio muongea kitu. Elezee tu basi.
Poa, shwari.
Hivi Duli alitaka kufanya nini baada ya kuitia mikono yake kwangu? Beka, wewe ni kakaangu ndiyo, ila unanikosea sasa. Kwa nini umchukie Duli kiasi hicho? Kakukosea nini? Sasa basi, acha leo mbaya iwe mbaya, nafanya maamuzi yangu.
Hivi Duli anampenda kweli mdogo wangu? Alafu kwa nini namchukia kupitiliza kiasi cha kukosa hata kumsikiliza? Hapana, kwa haya anayofanya namkosesha amani na furaha mdogo wangu. Lazima nifanye jambo Beka mimi, vinginevyo najilaumu si kitambo.
Kuelewa. Yaani hichi kichwa chako hicho hakishiki.
Oe oe oe.
Acha nikueleweshe. Sasa kuna aina nyingi sana za misumari. Kuna concrete nail, kuna ceiling nail, kuna U-nail, kuna roofing nail. Aina nyingi sana.
Asante. At least sasa
Unampasta wewe.
Oe oe.
oe.
Nikuulize nini?
Uliza.
Hivi kuna biashara gani baina ya wewe na familia ya marehemu Mackenzie?
Mbona swali hilo tena?
Tuambie Duli. Manake tulikukutana nao pale. Tokea lini wewe? Ama kuna biashara gani nao?
Okay. Mimi sioni sababu gani ya kwa kitu chochote. Hapa inabidi nimwambie tu ukweli. Nadhani nyote hapa mnafahamu sana.
Eh, tunafahamu.
Ndio bwana, tunafahamu.
Sasa yule ndio shemeji yenu mtarajiwa. Yaani nilikuwa naye ili kuzungumzia ile swala letu la kuoa. Ila serikali ile sana akafika. Akamchukua akaondoka naye iko tuondoka.
Hai. Duli bana. Yaani wazazi wao tu kufariki. Wapata tayari chance. Usi.
Sio hivyo nafikiria wewe pastor.
Sasa ikawaje? Mtampataje sasa?
Waje. Duli ni mwanafunzi tu kama sisi huyu. Atakuja kuoa. Nataka kuleta mikorogo tu. Oa. Mimi sioni sababu hapa tena mimi. Acha niwache. Niweza kuoa. Sababu hata mambo mnaendelea. Ah. Aje. Tukutane.
Poa bwana.
Waje. Mimi nikibahatika kumuona Sandra. Naambia ukweli tu. Hata kama kakake yupo, kama mbaya hiyo mbaya.
Hivi mimi atakuelewa kweli?
Ndio maana nikasema kama ni mbaya hiyo mbaya, ila nikutoe hofu. Sandra atanielewa tu. Wasiwasi upo kwa kakake.
Kwa hiyo ni mpango gani?
Sasa hapo ndio nataka tuelewe na Sandra. Kama utojali.
Sasa ndio atapoteza muda.
Nikusaidieje kaka?
Yule nimemkuta.
Una hakika anaishi hapa?
Maelekezo ila nimeambiwa anajiita Ninja.
Oh, Ninja. Ninja ametoka si kitambo. Anapokwenda nadhani hataja bado haja.
Sawa, asante.
Sandra.